Kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids alipokuwa katika mahojiano ama katika press ameweza kuzungumza mambo mengi kweli kweli kuhusiana na ubora wa kikosi chake cha Simba, akisema kwamba kikosi chake ni bora kuanzia nyuma mpaka katika eneo la kiungo, lakini katika eneo la ushambuliaji bado ana shida kubwa kweli kweli. Na kocha huyu akafafanua ya kwamba klabu ya Simba hivi sasa ipo sokoni kwa ajili ya kufanya mchakato wa kukamilisha dili la mshambuliaji mwingine mpya ili aongeze nguvu katika kikosi chake. Sasa tetesi mbalimbali zinaeleza kwamba miongoni mwa mchezaji ambaye klabu ya Simba inamfukuzia ni mwamba huyu ambaye anafahamika kwa jina la Mabululu. Huyu ni moja ya mchezaji ambaye alikichafua kweli kweli katika michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Angola. Huyu ni mzaliwa wa eneo la Luanda pale Angola. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1992. Hivi sasa na umri wa miaka 32. Jina lake anaitwa Augustino Cristóvão Paciência, hilo ndilo jina lake, lakini watu wengi wanamfahamu kwa jina la Mabululu. Mmoja ya mchezaji ambaye aliwika sana katika AFCON na anacheza katika klabu ya Al Ittihad ya pale nchini Misri. Huyu ni mmoja ya striker mkali kweli kweli ambaye kwa sasa na umri wa miaka 32 tu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, unahisi kile ambacho kocha wa klabu ya Simba alichokisema ya kwamba anahitaji striker mpya? Unahisi tetesi ambazo zinamuhusu Mabululu kuna uwezekano wa kutua katika klabu ya Simba akasaidia kwa msimu mmoja ama miwili? Lakini tetesi zinasema kuwa Mabululu kuna uwezekano akasaini katika klabu ya Simba. Je, ikiwa Mabululu atasaini katika klabu ya Simba watakuwa wamelamba dume ama la? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.